Allah anazungumza na watu maalum, anazungumza na watu wenye imani. Anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa, kutiba alaykumus siyam, imeandikwa juu yenu, kwa maana mumelazimishwa, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kufunga watu waliopita kabla yenu. Kwa maana somo sio kitu kipya, katika umma zilizopita huko nazo pia walikuwa wanafunga. Ili nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tumeambiwa tufunge ili tuwe wacha Mungu. Kwa lugha nyingine, hii ucha Mungu hii ndiyo lengo la kufunga saumu ya Ramadhani, la'allakum tattaqun. Sasa kumbe lengo la kufunga ni kuwa mchaji, kuwa mcha Mungu. Na kuwa mcha Mungu manake nini? Kuwa mcha Mungu manake ni mtu kuweza kuyaacha yale ya haramu na akafuata yale ambayo ni halali. Hiyo ndiyo simple definition ya ucha Mungu. Kwa maana yale yote haramu unayaacha kabisa, unayakataa, lakini halali unayatekeleza. Sasa sharti za saumu ili ufikie hiyo la'allakum tattaqun, lazima ujue sharti hizi. Sharti ya kwanza ambayo ndiyo inayotakiwa awe nayo mfungaji, kwanza ni albulugh, awe tayari ameshabaligh, yani mtu ashakuwa machua, ashakuwa katika ile puberty stage. Sio kwamba ni mtoto mdogo ambaye bado hajabaligh, ni mtu ambaye ashabaligh tayari. Kwa hiyo kwanza wewe mfungaji uwe umeshabaligh. Ukishabaligh tu tayari ni lazima kwako wewe kufunga. Sharti ya pili, mtu anaweza kuwa mbaligh lakini hapa kichwani hamna kitu, hana akili. Kwa sharti ya pili ni al-aql, mtu awe na akili, ajue kwamba kuna baya, kuna zuri, anaweza kutofautisha, kupambanua, kwa sababu hizo ndo akili zenyewe. Sio mtu ambaye ni mwenda wazimu, mtu kichaa. Huyu katika sheria ya Kiislamu hana ulazima wa kufunga. Na jambo jingine ambalo ni kubwa kabisa ni al-Islam, ni Uislamu. Inawezekana kweli wewe umebaleghe, kweli wewe una akili, lakini wewe sio Muislamu. Kwa hiyo swaumu ni sharti yani Uislamu ni sharti ya mfungaji, lazima awe ni mtu ambaye ni Muislamu. Kwa maana aya tulikuwa tumesoma imeanza ikasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Kwa maana sharti ya kwanza inakuwa Uislamu, alafu unapanda cheo, unakuwa sasa na imani. Kwa hiyo muumini ni Muislamu ambaye ameshapanda imani tayari. Hilo ni jambo la tatu.